Kwingineko, mwanamke aliyedungwa visu mara 17 na mumewe na baadaye akamsamehe na kuondoa kesi mahakamani ametoa sababu ya kufanya hivyo. Peninah Wangeci anasema kuwa hajutii hatua hiyo huku wazazi wake wakitaka kesi hiyo irejeshwe mahakamani. Martin Munene ana taarifa kamili.
Miezi 5 baada ya kupona majeraha ya visu, sasa anatabasamu tena, hata ingawa anakumbuka vyema yaliyomfika.
The husband stabbed me 17 times with a knife.
Lakini wiki iliyopita Wangeci akamsamehe mumewe Samuel Ndirangu.
Keeping grudges is against the will of God. And that is when I decided that I should not hold any grudge against my husband anymore.
Kadhalika akisema kuwa haoni haja ya kuendelea na kesi ya mtu ambaye alikuwa mpenzi na baba ya watoto wake.
You cannot be always on court and you feel this was your husband, this is someone you've born children with.
Upande wa Othaya, mamake mzazi Lois Wambui kwa kilio anasema kuwa mwanawe hayuko sawa na hatua hiyo haifai, huku Wangeci akimpinga.
This was a personal decision and it was something that I didn't even involve anybody, even the pastors.
Kwa nini alichukua hiyo hatua na akawaitikia na wakamchukua vile kama ni mtu mzima hivi? Sioni kama alikuwa kabisa vizuri.
Anaendelea kusema kuwa hajutii uamuzi wake na kuwataka wazazi wake kukubali.
So I urge them to feel okay with the decision I made, and God is going to heal them. With time, their hearts will heal.
Wakili Wahome Gikonyo akitoa maoni yake kisheria anasema kuwa kutoa kesi kama hiyo mahakamani kunahitaji kuhusishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ingawaje ikitupiliwa mbali familia haiwezi kuirejesha mahakamani.
The complainant is this lady. She's the one who suffered the injuries. She's now saying she's not interested to go on with the matter. So no other family member can step in.
Huku mamake Wangeci akitaka serikali kuingilia kati, mwanawe anasema kuwa yeye hatapinga wala kujihusisha.
Tungetaka serikali iendelee na kesi sababu tuna hofu ya huyu kijana.
Kesi hiyo ingesikizwa tarehe 30 mwezi huu. Ni katika mahakama hii Penina alimsamehe bwanake, hatua ambayo anasema itamsaidia kupona, lakini ambayo inamtenganisha na wazazi wake. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Karatina, kaunti ya Nyeri.